Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
And of course pia tuko na warembo, au sio? Ukizungumzia warembo, niko na mrembo hapa mbele. Mambo?
Poa.
Angalia kamera kidogo pale. Wanakuita nani?
TI.
TI.
Yes.
Umependeza sana usiku wa leo.
Asante.
Umevalishwa na nani?
Mimi hapa kuna sehemu moja, yani bado logo ya jina haiko, lakini Cute Mamu ndo kanivalisha.
Juu mpaka chini ni yeye. Tumetumia shilingi ngapi hapa? Tumevunja pochi ngapi humo ndani?
Kama 200,000 tu.
Kama 200,000 kuanzia juu mpaka chini. You look so nice.
Oh, thank you.
Usiku wa leo wa Dully Icetone unauzungumziaje?
Ndo kama hivi tumeingia, tumekuja kumsupport mwanetu. Tunataka tuone nini kilichopo. Basi.
Maandalizi umeonaje?
Maandalizi yamekaa poa, kamati iko vizuri.
Na ni kitu gani ambacho ungetarajia ukisikia kama T-Ice kutoka kwenye EP ya Dully Icetone?
Nyimbo nzuri tu.
Good vibe.
Okay.
Karibu sana T-Ice.
Okay, asante.
You look so nice. Welcome once more time again. Enjoy a good moment.
Okay.
And of course, niko na mrembo mwingine hapa mbele. Mambo?
Poa, mambo.
Poa, wanakuita nani?
Asma.
Umependeza sana.
Asante.
Umevishwa na nani?
Na?
Umevalishwa na nani usiku wa leo?
Nimejivalisha mwenyewe.
Umejivalisha mwenyewe. Tunapomzungumzia Dully Icetone tunazungumzia usiku wa tarehe 18 mwezi wa 12. Ni kitu gani ambacho kimekusukuma ukaacha kulala ukaja hapa KBH Hotel?
Dully Icetone yani sijamfahamu kiundani, lakini ni mtu ambaye wa karibu pia. Napenda sana mziki wake, kwa hiyo nimeona nije msapoti.
Na unatarajia kitu gani usiku wa leo? Ni mziki gani unatarajia kusikia ambao unaupenda? Flavor gani za mziki unatarajia kuzisikia kwenye EP yake?
Mziki mzuri, napenda ngoma zake kali.
Bana, big time, umependeza sana. Karibu, enjoy a good moment. Sawa sawa.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.